Karibu Tuzo Online.
Ndani ya Simba. Na hili mtu yoyote, hata mtoto mdogo wa miezi miwili anafahamu ni kwa namna gani Juma Mgunda ameleta mabadiliko ndani ya Simba. Kwanza ameleta utulivu, lakini vile vile ameleta confidence na ameleta ari ya mshikamano na umoja, na hivyo ndo vitu vinavyopelekea timu kupata matokeo. Najua hata kama una best players wa kiwango gani, lakini kama hamna confidence, kama hamna mshikamano, ni ngumu sana kutoboa. Mwalimu Juma Mgunda amefika Simba Sports Club na kumwaminisha kila mtu ya kwamba unaweza ukafanya kitu. Unajua hata sisimizi ukimjaza confidence sisimizi, ukamwambia wewe sisimizi unaweza kubeba pipa lililojaa maji, anaweza akabeba. Ukimpa tu confidence, yani ukizungumza mwalimu Mayala Mavala, ukizungumza naye vizuri sisimizi, ukampa confidence kwamba wewe ni sisimizi, ni mdogo, lakini hili pipa la lita 12 unaweza kulibeba, anabeba sisimizi. Ni confidence gani utamlisha? Ndicho ambacho amekifanya Mwalimu Juma Mgunda. Mwalimu Juma Mgunda amemwambia kila mchezaji one by one, na nitawaibia siri kwa nini Fred Michael kufunga funga ame improve sana. Kiuhalisia Mwalimu Juma Mgunda ni mshambuliaji. Nyinyi wote mlikuwa hamjazaliwa wakati Juma Mgunda anatikisa nchi hii akiwa na Costa. Alikuwa striker wa hatari yule Juma Mgunda wewe. Alikuwa na balaa, hajawahi kutokea mshambuliaji mithili ya Juma Mgunda tangu ligi ya Tanzania imeanza. Na hapo nazungumzia ligi ya Tanzania tangu enzi hizo za mkoloni, hajawahi kutokea mshambuliaji mithili ya Juma Mgunda. Alikuwa ni striker hatari mno, alikuwa na uwezo pale Mkwakwani, anapiga mpira katikati ya uwanja, boli kama litafanikiwa kutoka nje basi linaangukia barabara ya 12. Sasa kutoka pale Mkwakwani mpaka, sio kama nawapanga, ndio ujue Juma Mgunda alikuwa mtu wa aina gani.
Asemaji parefu. Baba 12
Nenda kaulize historia wewe. Shida ni kwamba vitu haviandiki kwenye mitandao, watu vijana mkapata kusoma. Juma Mgunda alikuwa mshambuliaji wa kiwango cha hatari mno. Na sio tu hapa, akaenda akatikisa na Oman. Amecheza boli Oman Mgunda. Wakataka wampe uraia pale Oman.
wa Oman.
Amuulizi vitu. Kwa hiyo Juma Mgunda alikuwa ni mshambuliaji wa hatari wa kiwango. Alikuwa na uwezo, alikuwa na mashuti Juma Mgunda, alafu alikuwa na hate. Sasa hivi amenenepa kidogo, maisha mazuri, ametitia, alikuwa na hate. Kwa hiyo mali za juu zote alikuwa anaruka nazo Mwalimu Juma Mgunda. Alikuwa ni complete player. Sasa Juma Mgunda amefanya kikao maalum na Funga Funga Fred Michael Koblan
Kama special.
special kumwelezea ni kwa namna gani anaweza aka improve kwenye eneo lake, ni kwa namna gani anaweza akawa bora. Na Fred ndio maana unamuona chini ya utawala wa Juma Mgunda, Fred ameimprove sana. Fred amebadilika sana. Fred ameongezeka kiwango kwa sababu amekutana na mtu ambaye anamfundisha kwa vitendo, anamfundisha kwa maelekezo kwamba sababu Mgunda anachofundisha hafundishi from the theory, anafundisha from the experience, kwa sababu yeye hilo eneo amehudumu kwa muda mrefu na kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo Fred hivi sasa anafanya vitu ambavyo alikuwa anafanya, na moja kati ya kitu ambacho nimekiona kwa haraka sana ameadapt ni kwenye mechi dhidi ya Azam FC. Fred alikuwa akichukua mali anatafuta watu wa kuwapa. Sasa hivi Fred juzi alichukua mali akaja si yule Mkolombia akamlamba chenga, akaja Bangala akamfanya vibaya, alafu akamwangalia yule kipa mrefu mrefu akapiga akagonga posti, Duchu akaja akafunga. Yale ndio mambo ya Juma Mgunda completely.
Yaani karithi ya Semaji, CV ni nyingi huko.
Vibaya vibaya mno. Kwa hiyo kusema kweli bwana, yeah?
CV ni nyingi kwenye email ya Simba.
Bana mimi nitaachwa.
Kocha.
Nitaachwa.
Hilo la CV.
Juma Mgunda anatosha wewe.
Hawajatuma
Wametuma hadi makocha wengine tuma.
Wabongo wa timu kubwa
Hapa Kianza kuwataja hapo wataanza kufukuzana kwao.
ya Azam, bila shaka mambo yamebadilika.
Ya maandalizi yamekamilika, japo hakuna muda mwingi sana wa kufanya maandalizi. Tumecheza tarehe 9, tarehe 10 unaingia uwanjani, na tarehe 11 siku ya safari, tarehe 12 kwa maana ya kesho ni siku ya mchezo. Kwa hiyo hakuna muda wa kufanya maandalizi, lakini tumejiandaa vizuri kwenda kupata matokeo katika mchezo huo dhidi ya Kagera Sugar. Tunafahamu ugumu uliopo katika mchezo huo, na Simba Sports Club tumekuwa na bahati mbaya kwa takriban misimu miwili tumekuwa hatupati matokeo mazuri katika uwanja wa Kaitaba na hatupati matokeo mazuri mbele ya Kagera Sugar, Na hii inafanya mechi yetu inakuwa ni ngumu, kwa sababu kwenye mpira wa miguu saa nyingine historia huwa inasaidia kumotivate watu. Kwa hiyo wachezaji wa Kagera Sugar wanaona kwamba huyu anayekuja tuna uwezo wa kumzuia kwa sababu tulishamzuia huko nyuma. Kwa hiyo inapelekea mchezo na kuwa mgumu, lakini lazima wakumbuke na watambue ya kwamba hii ni Simba mpya ambayo hawajawahi kuiona kabisa duniani. Hii ni Simba ya Juma Mgunda. Ndani yake ina mabadiliko makubwa, ndani yake ina maufundi mwingi, ndani yake ina morali ya kutosha, na ndani yake iko bora kweli kweli. Kwa hiyo tukiwa na Simba ya Mgunda, tunayo imani kubwa ya kupata matokeo katika uwanja wa Kaitaba, pamoja na ugumu aliokuwa nao Kagera Sugar, pamoja na ugumu tuliokuwa nao Simba kupata matokeo katika uwanja wa Kaitaba, lakini ubora aliokuwa nao Juma Mgunda na vijana wake unatupa matumaini makubwa ya kwenda kupata ushindi kesho, na tunaamini insha Allah tunakwenda kupata ushindi kesho. Maandalizi ya muda mfupi ambayo yamefanyika, namna ambavyo Mwalimu Juma Mgunda amewatengeneza kisaikolojia wachezaji wake, amewaambia kwamba hatujapata matokeo kwa misimu miwili katika uwanja wa Kaitaba, lakini ni sisi ndio tuna uwezo wa kuivunja na kuifuta hiyo historia. Twendeni tukaivunje na tukaifute hiyo historia. Kwa hiyo tunakwenda Kaitaba kwenda kufuta na kuvunja historia ya Simba kupata wakati mgumu katika uwanja huo. Imani yangu na imani ya kila mwana Simba ni kwamba tarehe 12, kwa maana siku ya kesho, mnyama anatakata uwanja wa Kaitaba.
Msemaji, kwenye kikosi kilichoondoka hatujamuona
Mchezo dhidi ya katika mchezo kule Zanzibar wa Kombe la Muungano akatolewa nje, akaikosa na fainali yenyewe. Wakati anauguza majeraha yake akapata adhabu, hukumu ikatoka ya kufungiwa mechi 3. Kwa hiyo akawa yupo kwenye adhabu na wakati huo yupo kwenye majeruhi. Adhabu imeisha, yeye bado hajapona. Chama anasumbuliwa na nyama za paja, yeye pamoja na Jose Luis Miquissone. Kibu Dennis anasumbuliwa na enka na Saido vile vile anasumbuliwa na enka. Kwa hao wote wana majeraha, ni ndio maana hawapo kwenye kikosi kuambatana kuelekea Bukoba Kagera.
Mkiwa mnaelekea kwenye mchezo huo, bila shaka focus ni kuzitaka zile nafasi. Morali unaamini kwamba imepanda kwa wachezaji?
Tunataka nafasi mbili za juu na insha Allah tunakwenda kuzipata. Kazi ngumu ilikuwa ni dhidi ya Azam FC, lakini tumeweza kumtafuna Azam FC, kwa hiyo hakuna aliyebaki kutusumbua tena. Lakini mechi hizi mechi za kumalizia msimu zinakuwa ngumu sana kwa sababu ya mahitaji ya timu. Kagera anapigania maisha yake katika ligi na wengine nao wanapigania uhai wao. Kwa hiyo unakwenda kucheza na timu ambazo zinapigania kubaki katika ligi, kwa hiyo mechi inakuwa ngumu. Lakini yote kwa yote, Simba imeanza upya, unganisha mwema mwanzo inayo katika ligi. Yaani tumeomba kila kitu na nafikiri tutajibiwa.
Yanga wamejibu?
Hawezi kuomba wao, unawaomba TFF wenye mpira wao.
Una uhakika watakubali?
Sisi tuko vizuri. Sasa sijajua kama ni kuomba tu sana vibaya mno. Yaani usije ukasema wewe timu yako ni bora kama hujacheza na Juma Mgunda. Juma Mgunda ndiyo kipimo cha ubora wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo kama wewe uliifunga Simba, ulipata sare na Simba uko nyuma kabla ya Juma Mgunda, yani wewe hesabu uliokotaga okotaga tu huko maisha. Juma Mgunda ndiyo kipimo halisi Cha ubora wa Simba Sports Club.
Cha ubora wako.
Kwa hiyo wale ambao wanakutana na Simba hivi sasa wanakutana na Simba iliyo bora. Na mimi kusema kuhurumia mbele yetu hawa kina Kagera, sijui wakina Dodoma, sijui wakina nani, na wahurumia kwa sababu wanakutana na timu ambayo sio level yao. Simba ipo katika ubora wa hali ya juu mno. Simba ipo katika kiwango cha hali ya juu. Tunaweza kufanya chochote, tukamfanya yoyote chochote tunachotaka sisi. Kwa hiyo ni hatari kubwa inakuja huko mbele. Jamani, acheni niwahi ndege.